Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kama wanashinda leo, manake wanarejea kileleni wakifikisha alama 15, lakini kwa Kagera Sugar wana Super Ngurukumbi wao wana alama 4 katika nafasi ya 13. Kikosi cha Azam Football Club, Prince Dube, Obrey Chola Chirwa na Richard Djodi wako kule mbele. Heri upande wa Kagera Sugar, Hassan Mwaterema, Ali Ramadhan wako kule mbele. Abdallah Omar Seseme yuko juu ya Abdul Swamad Kasim. Salim Abubakar Salim akiwa ametia usinga ule na Eric Keruz, na ni kapteni kwa Kagera Sugar Manuel Mwandembwa, mwamuzi wa kati, kocha mkuu akiona Bahati Vivier msaidizi wake, lakini manager Lakson Kakolaki. Assalamu alaikum Chamazi, Dar es Salaam. Assalamu alaikum Dar es Salaam yote, Tanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka, popote pale unapotupata. Salma Abubakar Babu Kaju amepoteza mechi ama mali ile. Hassan Mwaterema ndani kule, nakataliwa vizuri kabisa. Mudathir Yahya Abbas anapambana, anamkea sasa Abdul Swamad Kasim, Yusufu Mhilu, goal kick, zunguka vizuri. Mwamuzi asema twende, cheza mpira. Mudathir Yahya anamwekea Buffalo Striker Obrey Chola Chirwa, na ameitwa Chipolopolo timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshampiga cheka Dube Prince! Oh yes, yes! Prince Mpumelelo Dube analeva magoli na MK14. Bao la kwanza kwa Azam, bao la nne kwake, wametai. Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa kifalme kutoka Bulawayo, anaofundisha hapa Kagera Sugar namna ya kufunga kwa pira ice cream. Spidi yake ile ni kali mithili ya kicheche hivi ambaye anawinda. Hakika imekuwa ni wakati mzuri kwake. Iliwekwa pasi ndefu sana, Prince ametokeza akasema, brother, kama Lucky Dube mwenyewe aliimba no one can stop reggae, na sisi tunasema no one can stop Azam Football Club. Bao zuri kabisa, amepigwa chenga, unaweza ukasema tamu, na mashabiki wa Azam wanasema tunaishukuru serikali ya awamu ya tano labda. Ehe, Dube Prince Mpumelelo Mwaita ameingia ndani, anataka kuchana nyavu, nataka kutokea wapi kaka? Hassan Mwaterema sasa nafasi kwa wana Super Ngurukumbi. Hassan Mwaterema weka ndani kule, bado cheza Yakub kate umeme Kangwa hao Babu Kaju Mido Kisheti Salma Abubakar mzee wa kulainisha kabumbu huyu ataweka wapi katika njia? Abubakar Salim anamkia Richard Hera Jodi amempindua Jodi. Oh! Ha! Ilipigwa pasi ile akapindua Ali Mtwana akajaribu kupambania huku shooting diving ya goalkeeper Kangwa. Salum Abubakar anamwekea katika nafasi Kangwa Bruce ameshaopalapo vizuri, anamwekea Dube Prince, cheza Chalamanda aliingia vizuri sana Bruce Kangwa, angalia akili mingi Prince Dube akapress, lakini goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Peter Samson Mwalianzi anaingia, Vitalis hajawa na mchezo mzuri. Kocha Mecky Maxime ataka kuimarisha safu ya kiungo. Mhilu Mwalianzi Peter Samson. Hassan Mwaterema amevutwa na Mudathir Yahya Abbas. Mwamuzi anashindwa kuvumilia, akamwambia sasa hii ni kadi. Kadi ya njano Mudathir Yahya. Iliachwa pale na Hassan akavutwa kono le na Mudathir Yahya Abbas.
Kagera Sugar wanamtazama sasa, sema piga David Charles Luhende. Hii ni free kick tamu kweli kweli, free kick ambayo inasuza moyo na moyo unasuzika. Nilisema David Charles Luhende ni viongozi ama ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa kupiga mipira hii ya kutenga, na anadhihirisha hilo kama sniper akimtungua goalkeeper Azam Football Club Robert Mapigano David Kisu, akaambia pigana basi, hiyo ndo foul. Alivutwa Hassan Mwaterema na Mudathir Yahya Abbas. David Charles Luhende, what a hit! Amedive pale goalkeeper, roho yako ni muhimu hapo. Kisu amepigwa kisu, free kick ya kiulaya hivi, free kick ya level za mbali kutoka kwa Super Ngurukumbi, tamu kweli kweli, kolea ile. Buffalo striker Chirwa Play anamkusanya mtu, weka ndani kule, cheza goalkeeper, nice save, analainisha maisha, lakini inaondolewa katika nafasi sasa. Yusuf Mhilu, Muhilu Yusuf, 1 2 3, Muhilu Yusuf anakataliwa, bado goalkeeper amekwenda kudive na kucheza mpira ule ya Ghana. Yusuf Mhilu alipata nafasi ile, standard tackling, amelala yombo kwa viwango vya kigana Ghana vya mbali sana. Anajaribu kuswitch upande wa Jordi, weka kwenye deep freezer. Zeo Damu Damu, oh, Chirwa Play, oh, Chirwa Play, mwamuzi anasema ni offside. Wakati anajiandaa kumwaga utamu kwa Azam Football Club, Chirwa Play, mwamuzi msaidizi nambari 1 akaambia wewe offside. George Richard, wapi hapo? Ni foul ama ni kitu gani? Ah. Kazi kweli kweli. Kiangalia wakati mpira unatoka kwa George, alikuwa onside, ukigusa inanasa. Richard George, acha tuone, hakukuwa na offside. Ali Mtoni Sonso alikuwa mbele ya Chirwa Play, ilikuwa ni kwa Ahmad. Anaonyeshwa kadi Salmu Abubakar. Nafasi hiyo bado kwa Kagera Sugar, walianzisha fasta ile kadi, bila shaka ni kupinga uamuzi. Peter Mwalyanzi iwekwa chini na Mudathir akasema hapana, kwenda kufoka pale. Captain Ramadhan anatafutwa sasa katika nafasi. Yusufu Mhilu uliweka ndani kule, ukota ball bosi, lakini haijataka kwenda alikotaka yeye. Mwalyanzi Peter Samson anamwekea Hassan Mwaterema, anampa mwili mtu amepindua. Hassan Mwaterema bado, Luhende David Charles weka cross dongo ndani kule, Dube ikifutwa, Hassan weka bunduki, lakini mpira ukambabatiza Yakub Muhammad. Wadada alikwenda kichwa kichwa, akapewa mwili, ukisikia mbuzi kalamba chuma cha leli ndo ile. Na huyu ndo mfungaji wa bao la Azam Prince Dube, lakini akiwa amefikisha mabao 4 mpaka sasa, sawa na MK14 Meddie Kagere. Kandanda imeshaanza, karibu tena uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC 1 Kagera Sugar 1, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara VPL.
Shoka walikumbana Godi kwa Prince Dube, Dube Prince, Prince Dube, Obrey Chirwa, ikiwa ni bao lake la kwanza nalifunga hapa tangu zitoke taarifa za kuitwa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Bila shaka natuma salamu kutoka Azam Complex Chamazi. Bull Striker anafurahia kazi nzuri ambayo imepikwa na mtoto wa kifalme Prince Mpumelelo Dube. Chirwa Obrey anakandamiza kitu ndani ya kimia. Prince Dube maestro striker akavuta watu, akafukuza upepo, akawachia kivuli chake tu, weka cross ya chini chini. Obrey Chola Chirwa ana press wakati golikipa amepiga goti, akasema Mwenyezi Mungu nataka kunifanya nini? Akaambia a riziki ni Chirwa. Luhende Malianzi anakia Yusufu Mhilu amepindua vitu. Yusufu Mhilu anaweka pembeni nzuri hii tam sukario Aita ameiokota ile 2-2-2, pira sukari, pira utamu. Kagera Sugar leo wameamua kufanya comeback. Azam akiweka wanachomoa, ukiweka wanachomoa. Waambia apigwe mtu hapa. 2-2 on scoreboard. Alishika maji anashuka hayo, yasije akakwama kwenye koo. Atakuwa ameshuka hayo kaka. Yusuf Mhilu, moja kati ya mastraika wazawa wenye moto kweli kweli, aliachia ka block akatoa pasi sukari kweli kweli. Mwita Gereza akaweka cross dongo, akapiga voli. Yusuf Mhilu akatemewa sadaka ile. David Kisu ndefu zinapepea tu, mkono kama mateka hivi, mkono juu, mwendo wa matekombe. Kaka amewatoka ambia wewe Mako Dina Mako stamina hiyo chuma hicho. Yusuf Mhilu akiweka 2-2. Oh! Tatu. Kaloka. Richard Djodi amelala chali. Usije ukasema amezimia. Kazimia kwa sababu ya raha. Raha burudani. Amewalamba hapa Kagera Sugar na sukari yao. Arsika ambia vipi? Kama vipi? Richard Era Djodi akiweka bao la tatu kwa Azam Football Club. Hii pira kubwa kaka, liko na makorombwezo yote, kila maana ya shangaa. Bruce Kangwa Marus aliweka pasi Richard Djodi. Tazama pasi hiyo ya Kangwa. Bei gani hiyo kaka? Hii inauzwa kwa dola, sio shilingi, dola za Kimarekani. Ithaminishe hiyo, 600,000 dola. Pasi tamu, vipas. Bruce Kangwa Marusi mtamu kweli kweli, Mfalme Bulawayo, pressing ya Djodi, Master Udambwi Udambwi akawapiga chini chali. Hoi bin Taban Kagera, Mido Kishetu Mido Bamia Babu Kaju, pasi tamu kweli kweli, ice cream strawberry, ukwaju umeingizwa ndani kule. Wakati unapata burudani hii, nikukumbushe kwamba dakika ni ya 54. Tunazo nyingi za kupata raha bwana. Mpumelelo Dube anamwekea Buffalo Striker. Azam amepungua mbele, lakini Chirwa Prey anambembeleza. Chirwa Prey, Chalamanda akamwambia kaka, huku sio shuka. Jordan anatoka, anaingia Idi Naldo, Idi Selemani, inatoka chuma kinaingia chuma. Anajaribu kuingia vijana wa Kagera Sugar, nafasi nzuri ile, wataka kufanya kitu, nawekwa ndani kule, bado heka heka, anataka kupiga acrobatic kick, ngoma na goma.
Ninalo swali kwako, ukitaka kuithaminisha mechi hii itakuwa ya shilingi ngapi? Angalia vipas ya viwango vya lami, alikimbia kama treni ya umeme ya SGR. Hilo player anamwekea Nicholas Wadada, Azam wana enjoy kabumbu hapa, anawekewa Prince Dube, ile cutting yake wewe Nicholas Wakiro Wadada, Nyota of the Cranes, akamwekea Prince Dube, aiomba tena Mwaita Gereza, anapepea namna hii, anainasa Mwalianzi, Peter Samson anawekea katika nafasi Yusuph Mhilu, anaikataa David Kisu. Super save. Usije ukasema na ndevu tuna goalkeeper yumo kaka, yumo humo. David Kisu ameokoa jahazi. Hero Obrey anaikata ile Prince Dube, anamwekea Jomayo, bado Babu Kaju Chua Boy Salum Abubakar weka pasi tam Idinaldo, anataka kuweka wapi Idinaldo? Idinaldo Chalamanda ameikataa. Mohamed. Oh! Kikoi kimekaa mahala pake, hilo nalo la msingi bwana. Tarizi nzuri sana wa kajimwaga chini kajitupa. Ingia Ayubu Lianga, Kirwa ni mfungaji wa bao. Abdul Swamad Idinaldo piga juu kweli kweli, Abdul Swamad Sure Boy kachezewa foul, kadi ya njano. Abdul Swamad alicheza foul dhidi ya Sure Boy, kenda kamsukuma tena, amwekea sasa Nicholas Wadada. Dube anauficha, Salama Abubakar amepaka mafuta. Abubakar Salum aliachia bomu lile, kipa kaenda kaipangusa na save. Yahya amwekea pasi ndefu Idinaldo, kasha unasa, ambia ndio hapa ulale unono kaka, anambembeleza bado, anajaribu kuweka ndani kule, Prince Dube, huu jamani wa moto, huu jamani hatari, huu ni mtu na nusu, mwamba tambo wa magoli. Prince Dube anaweka bao la 4, bao la 5 kwake. Mecky Maxime macho amemtoka, haamini anachokiona. Wakati tukielekea kupisha kalenda ya FIFA, the top scorer of VPL Idi Nado alimchekecha chekecha likakubalika, akaiweka pasi tamdam. Prince ameizungusha ikazunguka, kipa amesimama tu akiaga mpira, bye bye, amerokota kunyavu. Prince Dube super mwamba huyu anaangalia namna atakavyochekecha. Ayubu Lianga cheza Chalamanda, linzi bora kabisa. Idi Nado atapita naye, amepita, katolewa njiani, anaitwa Eric Jeruz. Hii kadi ya njano ni kwa faida ya timu yake ya Kagera Sugar, manake asingefanya hivyo. Aligusa ile kimaajabu Magician touch ya Idi Naldo, akatolewa kwenye reli pale. Asikamwambia vipi kadi ya njano. Mechi imemalizika, Azam wakipata ushindi mnono kwa mara ya kwanza wa mabao 4-2.
Golikipa David Kisu akiruhusu mabao mawili, Prince Dube akipiga mabao mawili katika mabao manne, anafikisha mabao matano akiongoza orodha ya wafungaji bora VPL msimu huu. Mimi ni Baraka Mpenja, hizo ndo takwimu. Acha nikufahamishe mashuti ambayo amelenga lango 11 dhidi ya matatu, yale ambayo kulenga lango 6-4, kona 3-1, fouls 18-14, offside 4-1, kadi za njano 4-3, hakuna nyekundu, miliki wa kandanda. Ball possession Azam 59, Kagera Sugar 41. Well deserved win kwa Azam Football Club 4-2 on scoreboard. Baraka Mpenja, assalamu alaikum, bye bye.